Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, bado tumesalia kuwepo katika kisiwa cha Pemba. Tukio leo ni Ramadhani ya 20 hapa visiwani Zanzibar. Tunaye ndugu yetu Sheikh Nasir Bopar akiendelea kuneemesha ndugu zetu na jamii mbalimbali katika kisiwa cha Pemba, na nilikwambia juhudi hizi zitaduru hapa kisiwani Pemba takriban kwa muda wa siku 5. Kwa kweli hizi ni juhudi ambazo anazifanya Sheikh Bopar, lakini wanaofanyiwa haya wanayepi kwa mfanya biashara huyu ambaye anatoa mali yake, lakini sio mali tu, nafsi yake mwenyewe anashiriki kubeba mapolo, kupakia, kudumikia watu, jambo ambalo si rahisi kuona kwa wafanya biashara wengi au watu ambao wamejaliwa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupate nafasi ya kuwasikiliza.
Nashukuru kwa riziki hii ambayo Muislamu mwenzetu ametudikiria kutuletea. Tumeipokea kwa furaha na tunashukuru kwamba haina vipingamizi vya kuipata. Alhamdulillah, misaada hii itatusaidia vizuri kwa sababu sisi ni waumini, ni wafungaji, tutapata iftari bila ya dhiki, alhamdulillah. Mfadhili napenda kumwambia kwamba inshallah asichoke kuwekeza na Mwenyezi Mungu, inshallah atamlipa, malipo atayakuta tu.
Mtafurahi sana tena, mmeipokea kwa furaha. Nashukuru alhamdulillah. Namwombea kwa Mungu amjalie uzima wa afya, azidi kutupa tena mwaka mwingine inshallah, asivunjike moyo.
Pamoja na kutoa misaada hii ambayo inaleta faraja katika jamii hizi ambazo zinapokea misaada hii, Alfatah TV Online tumepata nafasi ya kuzungumza na mfanya biashara huyu juu ya dhamira yake hii na furaha yake ikoje anapokuwa anapata fursa hasa ya kushiriki na kuweza kufanya haya ambayo anayafanya kwa ndugu zake Waislamu hapa visiwani Zanzibar.
Kwa kweli alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi inaenda vizuri. Wallahi nyuso za watu zinaonesha zina furaha sana, na mimi mwenyewe nina furaha, lakini naona nyuso za watu zimezidi hata kuliko mimi, kwa sababu mimi ninayetoa ni furaha na anayepokea na furaha zaidi. Kwa kweli natamani kama na zaidi ya hichi pia nitoe zaidi ya hichi nilicho nacho, lakini inshallah kila siku zikienda nafikiri mnaona kinaongezeka kila mwaka.
Tunajua watu wenye uwezo mnakuwa mna gari maalum. Leo umejisikiaje au umefeel nini kupanda kule nyuma?
Wallahi mimi najiona kawaida sawa sawa na binadamu yote. Binadamu wote ni sawa, isipokuwa mtu anapopata hela inakuwa ni kiburi tu basi, lakini binadamu sote ni sawa, tunakwenda ni pahali pamoja tu. Sote ni sehemu moja tunayokwenda.
Zanzibar tukiwa na watu watano mfano wako, kwa kweli tunaweza tukapiga hatua kubwa. Nini wito wako kwa wafanya biashara na waliojaliwa mali pia kuwa kama wewe?
Wallahi mimi naomba wafanya biashara tujitahidi, tusaidie ndugu zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba tajiri, maskini, kila mtu na daraja yake. Na jingine, kuna watu wanajitokeza kwenye comment, utasikia mtu anasema hiyo ni ria. Hatujafanya ria sisi. Sisi tunafanya kwamba na wengine wapate wafanye. Hatufanyi kwa kujionyesha. Lakini kama hatukufanya hivi, nani atajua kimetoka kitu? Leo watu mbalimbali wanatumia message, wanafurahi, wanatuombea dua. Hata sasa hivi nimeongea na Sheikh Kishki, ananiambia nitafungua kipindi special kwa haya mambo mnayofanya. Sasa utakuta wengine ile inaitwa ni hasadi tu, hakuna chochote na ni choyo kinawasumbua basi. Lakini kila mwenye uwezo wake ataka kutoa atoe, hataki kuoneshwa asioneshwe, hajakataza mtu, kila mtu na aje, uwanja uko huru.
Tukiwa Ramadhani ya 20 hapa visiwani Zanzibar, kwa leo tunatamatisha utoaji wa misaada hapa katika eneo la Tumbe, lakini utakumbuka tumeanzia Ole Mihogoni, lakini tukaenda Mbuyuni na umati wa watu unavyotazama hapa mtazamaji, hii ni Tumbe na kwa kweli zaidi ya nyumba 600 hapa zimeweza kupata sadaka hii ya chakula. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online tukuletee kilichokuwa bora zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.